Somo la mahubiri, waraka wa Yakobo mlango wa 5 mstari ule wa 7 na wa 8. Waraka wa Yakobo mlango ule wa 5 mstari ni ule wa 7 na wa 8. Nisome maneno haya katika jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Amen. Naomba tukae. Wapendwa watumishi wa Mungu, washarika wa Kingereka, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenipa neema ya kuabudu tena na kuhudumu kwenye usharika wetu. Shukuru sana mchungaji kiongozi wetu, Mchungaji Munisi, kwa kunikaribisha na kuendelea kunitia moyo katika huduma tunayofanya. Mungu akubariki sana baba. Jamani, simesema Mungu ambariki? Asante. Kichwa kinachotuongoza unaweza ukakiweka kwa namna nyingi nyingi. Bwana yu karibu. Bwana anakuja. Bwana anakuja, yu karibu. Hayo yote. Kama Bwana yu karibu, kama Bwana anakuja, kuna mambo ambayo ukiwa unapata mgeni pale nyumbani, tena ni mgeni wa heshima, au kuna ugeni unaokuja nyumbani kwako, kuna mambo ambayo huwa unafanya pale nyumbani. Jambo la kwanza ni kuandaa mazingira kwa huyo mgeni au hao wageni wanaokuja. Jambo la pili, kuna mambo ambayo hutataka wale wageni wako au mgeni wako ayaone. Kuna vitu utakavyofunika na wale wa nyumbani mwako au wewe mwenyewe, kuna vitu au kuna mambo utakayoyavika. Kwa hiyo mgeni anapokuja kuna kufunika, mgeni anapokuja kuna kuvika. Kama ni sherehe kuna kuvika nguo mpya, sio? Na nguo za heshima, si ndio? Kwa hiyo hapo unavika. Kama ni kufunika, kuna vyumba nilishawahi kwenda kwenye huduma na tukapewa chumba cha kulala, na hicho chumba kinatumiwa na familia. Unakuta kuna eneo wameweka mizigo, alafu wamefunika na kitambaa au wamefunika na shuka. Mlishakuta kitu kama hicho? Maana yake nini? Kimefunikwa si kwa sababu yako au kwa ajili yako, kimefunikwa usione. Kwa hiyo kierere chako cha kufunua, unaweza ukakutana na jambo ambalo litakufanya kwenye hicho chumba usiwe huru. Kwa hiyo wamefunika kwa usalama wako, usifunue. Tayari bado? Kuna mambo mengine waweza ukafunika hata kama kuna kutokuelewana kati ya baba na mama, kwa sababu ya ugeni mnafunika tofauti zenu. Sawa sawa. Hayo ni maandalizi ya huyu anayekuja. Kwa hiyo naweza nikasema tunaposema Bwana yu karibu anakuja au Bwana anakuja yu karibu, kwenye somo la waraka ile Luka mlango wa 3 ule mstari wa 11 anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, maana yake amvike. Yakobo 5:7-8 tunaambiwa mfano wa mkulima ambaye anavumilia, na katika kuvumilia huko anasubiri mvua ya kwanza na ya mwisho ili aweze kuvuna. Lakini mstari wa 8 ameendelea pale kidogo akasema, ule mstari waraka wa Yakobo mlango wa 5 ule mstari wa 8 anasema, nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu. Kumbe penye kuvumilia kuna kuthibitisha. Inategemea unathibitisha nini. Kwa hiyo kwenye kichwa kikuu Bwana anakuja au Bwana yu karibu, nimeongezea hapo kichwa kidogo kwamba Bwana yu karibu anakuja au Bwana anakuja yu karibu. Nikaongezea hapo kwenye mabano, kufunika na kuvika ni tabia ya Mungu. Kwa kama Mungu ana tabia ya kufunika na kuvika, ni kielelezo kwetu ili mimi na wewe tuweze kufunika na kuvika. Swali, wewe huwa unavika au unavua? Unafunika au unafunua? Tuangalie tabia mojawapo ya Mungu ya kuvika na kufunika. Mwanzo 2:21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Kwa nini Bwana akafunika nyama mahali pake? Kwa sababu kuna uharibifu uliotokea baada ya ubavu kutolewa, nyama haikuwa imekaa sawa, Bwana akafunika. Kumbe basi kufunika kama kufunika ni tabia ya Mungu. Wakati tunamsubiri huyu Bwana ambaye tutaadhimisha kuzaliwa kwake kesho kutwa tu Jumatano, kuna mambo katika maisha lazima ukubali kufunika. Kuna mambo kwenye maisha yako ya kila siku lazima ukubali mabadiliko. Kuna mambo ambayo hata kama yanafanywa na wengine lazima ukubali kwamba kwako hapana. Sio penye ule msafara ambao wamezoea kusema wa mamba na kenge wamo. Acha kenge wawe kenge, wewe mamba kuwa mamba. Ni hivi, amua kujipanga. Ukiamua kujipanga utafikia malengo kwa huyu Bwana anayekuja. Usipoamua kujipanga ili kumsubiri Bwana anayekuja, utapangwa. Ukipangwa utapangika, ukipangika hautafanya matakwa yako, utafanya matakwa ya aliyekupanga. Hivyo jipange. Narudia, amua kujipanga kwa sababu Bwana anakuja. Na hata kama hautaki, uwe na uhakika siku moja utasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa hiyo amua kujipanga sasa, ili huyu Bwana anavyokuja akukute umejipanga. Kwa lugha nyingine, kesha. Jipange. Usipojipanga uwe na uhakika utapangwa. Ukipangwa uwe na uhakika utapangika. Ukipangika uwe na uhakika hautafanya matakwa yako, utafanya matakwa ya aliyekupanga. Hivyo jipange. Bado hujanielewa? Nasema hivi, Amua kutumia akili yako na nguvu zako kwa ajili yako, kujipanga kwa ajili ya Kristo. Usipoamua kutumia akili yako na nguvu zako kwa ajili ya Kristo, uwe na uhakika kuna watu watakaotumia nguvu zako na akili zako kwa ajili yao. Tayari bado? Kwa hiyo jipange. Maadhimisho haya ya kuelekea Christmas na mwaka mpya, umejipangaje? Je, kuna mambo ya kufunika? Kuna mambo ya kuvika? Lakini si hivyo tu, angalia Mwanzo 3:21 pia. Mwanzo 3:21. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21 anasema, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hala. Kule Mwanzo 2:21 Bwana akautwaa ubavu akafunika nyama mahali pake. Kwa hiyo tabia ya Mungu ya kufunika tunaiona. Mwanzo 3:21, kwa huyu Bwana anayekuja anayesema tuvumilie kama mkulima anavyovumilia kusubiri mvua ya kwanza na ya mwisho. Hapa 3:21 Mwanzo anatuambia Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini? Aliwavika kwa sababu walikuwa uchi. Kwa lugha nyingine, akaificha aibu yao. Hebu nikuulize Mkristo mwenzangu, ukimwona mwenzio aliye uchi huwa unamvika au huwa unamvua zaidi? Umeona mwenzako, umeisikia aibu yake, huwa unafanyaje? Unakuwa mhubiri mzuri wa shetani au unakuwa mhubiri wa Mungu? Kumbuka, kufunika na kuvika ni tabia ya Mungu. Kwa mantiki hiyo basi, kinyume chake, kufunua na kuvua ni tabia ya shetani. Wewe huwa unavua, unawavua au unafunika? Unavalisha au unasambaza zaidi? Kwa yote yatakavyokuwa, Bwana anakuja. Na kila mmoja atatoa hesabu ya maneno yake, hesabu ya matendo yake. Bwana anakuja. Hata kama giza la usiku ni giza nene, ni giza totoro, hata ukiwasha tochi au taa hauoni mwanga mbali, uwe na uhakika alfajiri inakuja. Kama alfajiri itakuja, basi swala la giza ni la kitambo tu, mwanga utatokea. Bwana anakuja, umejipangaje? Yesu Kristo aliye chapa ya mng'ao wa Mungu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Yohana anazungumza kule mwanzo kule kwenye somo la Injili. Kwa hapa ulipo tumesikia. Mungu awabariki sana kamati ya diakonia katika usharika huu chini ya mchungaji kiongozi, inafanya kazi njema na sifa zake tunazisikia na tunaziona. Wakati tunaenda kwenye maadhimisho haya ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, umesikia kesho watakutana, watajipanga, kesho kutwa Jumanne wahitaji waje hapa wachukue posho zao. Maana yake mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo. Una nguo za kutosha mpaka haujui kwamba ni lini utazivaa tena, yani haujui. Unaweza hivi kumbe na hii ipo. Wengine wenzangu na mimi tumesha nenepa, tumeongezeka, nguo hazitutoshi tena, umeendelea kuziweka. Bwana Anakuja. Na uwe na uhakika, usipozitoa uwe na uhakika baada ya kufa watagawana. Au nimeongea tofauti? Kwa hiyo ni afadhali ujitwalie neema sasa. Bwana anakuja. Hebu angalia Kutoka mlango ule wa 25 ule mstari mmoja tu wa 20. Tabia ya Mungu ya kufunika ambayo inaambatana na utakatifu, anatuambiaje kwenye Kutoka 25:20? Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema cha kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso zao hayo makerubi yataelekea kiti cha rehema. Kama kiti cha rehema kinafunikwa kwa mabawa ya makerubi, kwa nini wewe unafunua? Mchungaji, naomba unisamehe kidogo baba, naomba nitembee kidogo hapa. Kuna ukisasa ambao umekuja na tunafikiri ni ukisasa ambao ni dunia inataka, pasipo kujua shetani ameingiza mkono wake ndani yake. Na hapa ninaomba nitazungumza wazi kidogo. Na baada ya hayo mambo kuanza kuonekana, magonjwa yamezidi na watu hawajajua bado tatizo ni nini. Sasa hapa naomba nitumie lugha ya tafsida kidogo. Rafiki yangu Meja Mushi, mpaka unakuwa na umri mkubwa na unatoka nyumbani, nimekutumia wewe kwa sababu sina uhakika na wengine wanaweza kwa nini amenitolea mfano na kutolea wewe, ni rafiki yangu. Mpaka umekuwa mkubwa, umetoka nyumbani na uzee huu ulionao, uliwahi kuona nguo ya ndani ya mama yako? Ukisasa ukaja ukasema zianikwe juani kupunguza maradhi. Ulishawahi kusikia mama yako Mzee Temba ana UTI? Kwa nini sasa? Sikiliza, kufunika ni tabia ya Mungu. Kufunika ni tabia ya Mungu, kufunua ni tabia ya shetani. Baada ya kuanza kuziona sasa, ukipita kwenye nyumba za kupanga zipo, ukienda huku zipo, yani wameziweka hadharani na UTI imepiki, imeenda juu. Kwa nini? Kwa sababu kuna eneo, sikiliza, Bwana anakuja. Kuna eneo ambalo ukifuata mkondo wa Mungu hakuna kitakachotokea kibaya. Mungu anaweka mkono wake, anafunika. Unaweza ukasema ndio vinatakiwa sijui na vidudu vife, sijui na nguo zipigwe pasi. Zamani zilikuwepo pasi za mkaa na kulikuwa na ile mvua ya nti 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 nti, lakini UTI hakuna, na nguo ya ndani ya mama yako wala ya baba yako hukupata kuiona. Sasa hivi meamua kuzianika chupi hadharani. Meamua kuziweka. KUFUNIKA ni tabia ya Mungu. Wenye maadili wanafahamu, hata wakizianika wanachukua nguo nyingine nyepesi wanaweka juu yake. Imeenda wapi leo? Najua hili zamani kale kamvua katata, lakini kulikuwa hakuna tatizo. Fahamu basi shetani yuko kazini. Kijana, unaonaje nguo ya mama yako?
Nguo ya ndani ya baba yako. Ukisasa. Ukisasa mama. Sawa, ukisasa dada. Tujue unavaga nyeupe, ukisasa. Kufunika ni tabia ya Mungu. Makerubi wanafunika kiti cha rehema kwa mabawa yao. Maana yake, kwa nini Mungu atuambie kwamba kuna kufunika? Kwa nini aseme kwamba kuna kuvika? Mungu anatoa maagizo. Mungu anatoa maagizo ya kimavazi. Na kama anatoa maagizo ya kimavazi, maana yake anataka hao watu wakae kwenye huo mkao wanaotaka yeye. Kumbuka Bwana anakuja. Hata kama tuko kwenye gari moja tunasafiri, kumbuka wote hatutashukia kwenye kituo kimoja. Kwa kila mmoja awe na target ya kituo chake. Kituo cha mwingine kinakuhusu nini? Nimepanda gari hapa na mzee wangu wa Samunge Michael, sawa. Tumepanda gari ya isi hapo tunaelekea mjini. Wewe ukishukia Sadala, mimi naenda mjini, nishukie Sadala. Kwa nini sasa tunaamua kushuka kama hao wengine wanavyotaka kushuka? Ngoja, hujanielewa hapo. Angalia kitabu cha Kutoka 28. Utanielewa. Kutoka mlango wa 28 mstari wa 42. Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao, na suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Hii ilikaaje? Ilikaa kwa mtindo huu. Ukiendelea kusoma huko nyuma, Musa anapewa maagizo namna ya kina Haruni watakavyovaa. Ukisoma mstari wa kuanzia 38, 39, 40 hapo utakuja ni kwamba wanaambiwa wavae kanzu za aina fulani. Na hizo kanzu ambazo wanavaa, Mungu akaona bado itakuwa tatizo, akaamua sasa kumwambia aongeze kingine, ashone suruali zitakazovaliwa ndani ya kanzu na ziwe na urefu fulani. Mungu ni wa vipimo, Mungu ni wa viwango. Ili kufunika tupu zao. Tembea sasa, hutajua huyu ni mke wa mtu au huyu ni msichana. Hutajua kwamba huyu ameokoka au hawajaokoka. Nini? Design imekuja. Enzi za ujana wako, ukiwa kijana mdogo wa miaka 10 na 20 na uliwahi kuona paja la msichana? Unaonaje upaja wa msichana? Na mchungaji Munisi, sikiliza, vijana wengi walipenda kwenda kuangalia netball. Si kwamba walikuwa wanapenda mchezo wa netball, kwa sababu ndio eneo pekee paja lilikuwa linaonekana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wanashangilia, si kushangilia, wameenda kuchungulia mapaja. Kwa nini? Wanawake wasichana walikuwa wanafunika. Na ndio maana zamani kwa msichana yoyote kuolewa ni must be. Sasa hivi imekaaje? Ni unnecessary. Nitumie lugha hii ya tafsida kidogo, kuna vijana, kuna watoto hapa. Nitumie tafsida kidogo. Kama mayai ya kisasa yanapatikana dukani kwa wingi, kuna haja gani ya kufuga kuku wa mayai? Kufunika ni tabia ya Mungu. Msichana unajifunua tu, mke wa mtu hivyo hivyo na hivyo hivyo, matokeo yake hivyo hivyo. Huwezi ukatofautisha huyu ni nani na huyu ni nani. Naomba nikuambie kitu kimoja mtumishi, tunapoendelea kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Mungu ametuambia mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, manake vika. Tena ametuambia makerubi wanafunika kama mkulima anavyosubiri mvua ya kwanza na ya mwisho.
Nasi tuje mbele za Mungu tukimsihi Mungu. Sikiliza, cha thamani kinafichwa, lakini rahisi kinafunuliwa. Hiyo ni ngumu kusema amen, ngoja niseme mwenyewe amen. Yakobo 5, ngoja kwanza, Kutoka 29:22. Kitabu cha Kutoka mlango wa 29 ule mstari wa 22. Tena yatwae mafuta ya huyo kondoo mume na mkia wake wa mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na kitambi kilicho katika ini na figo mbili, na mafuta hayo katika hizo figo na paja la kuume, kwani ni kondoo ambaye ni wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Mafuta yafunikayo tumbo na kitambi. Na hapa ndipo utakapoelewa kwa nini jamii ya Kimaasai, kwa nini jamii ya Wachaga, kwa nini jamii ya Wapare baada ya kuchinja ng'ombe au mbuzi, wale vijana wameambiwa wachome nyama. Kwa nini eneo la maini, Dr. Mariki, eneo la maini, kwa nini eneo la figo huwa linafunikwa na yale mafuta ya kitambi? Na kijana haruhusiwi kukata hai hiyo nyama. Itafunikwa, itawekwa kwenye ile mambo, itachomwa. Ukimaliza kuchoma wapelekee wazee, watakata wenyewe. Kwa nini? Ni kazi takatifu. Kufunika maanake ni kitu kilichotengwa. Biblia imetuambia. Yamkini mama uko hapa uoni tatizo, binti yangu hayo wa kisasa aache mapaja yake nje nje. Usije ukasumbua watumishi kuendelea kuomba Mungu, naomba utujalie binti yetu aolewe. Asante baba. Rafiki, kufunika ni tabia ya Mungu. Pote liambali, hata kama mkichukia, kimsingi hapa ni nyumbani. Hata mkimwambia mchungaji asinikaribishe tena, si nitakuja kusali hapa hapa. Sikiliza, kuna tabia ambayo ya kufunika imeondoka kiasi kwamba mpaka wanawake wanavaa nguo, wanaamua kuvaa suruali mpaka inachora vi mbele, asikie na afahamu. Ameokoka sawa, hajaokoka sawa, ni mke wa mtu sawa, ni msichana sawa, sanda kalawe wote. Ni nani atakayemwambia mwenzake acha? Mama yupo, binti yupo, ni nani atakayemwambia binti yangu acha? Yuko msichana mmoja wa rafiki yangu, baba yake ni rafiki yangu, mama yake ni rafiki yangu. Katika kuendelea kuongea, mama yake akaniambia, binti yangu ana hofu ya kuolewa kwa sababu wanaume wote, kuna wanaume ambao wanataka kuwa wanawake tena, hawataki kuwa wanaume tena. Kwa hiyo hajui hata akiolewa, Mungu wangu, atakutana na mwanaume huyo, mwanaume sasa ndio kama dume suruali kaa mbali nami, yani ndio atakuwa ni huyo au atakuwa ni yule mwingine. Yani hawaelewi kwa nini tumejichanganya mno. Lakini ipo madhabahu ya Mungu aliye hai kwa ajili ya kututetea. Sikiliza mama, hakuna cha ukisasa, hakuna cha ukileo, hakuna cha uzamani. Biblia ni Biblia, na kama Mungu amesema, amesema. Bwana anakuja, tuvumilie ili atakapokuja tumlaki mawinguni. Haijalishi tumekaaje. Haleluya, haleluya. Enzi zako Meja Mushi ukiwa kijana, shemeji yangu mzee Masha hapo, ni nani aliyeweza kumuona msichana au mwanamke amevaa nguo alafu ile nguo ya ndani ikachora mstari? Nani aliwahi kuona hicho kitu? Ukisasa sasa wakubana makalio.
Moja. Mwanzo 1:35. Kwa kuwa tuna samani, Luka sio Mwanzo, Luka 1:35. Kwa kuwa tunaelekea kwenye kuadhimisha kuzaliwa kwa Kristo, Mungu alitoa siri gani kwenye eneo la kufunika? Mwanzo nani, Luka 1:35 anasema ni malaika anajibu swali la Mariamu, anamwambia, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Angalia neno, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kufunika ni tabia ya Mungu ili kizaliwe kitu cha kimungu. Haleluya. Narudia tena, kufunika ni tabia ya Mungu ili kizaliwe kitu cha kimungu. Malaika anamjibu anamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Kwa hiyo mama, baba, funika ili kizaliwe kitu cha Mungu. Kuna mambo mengine kwa nguvu zako hutaweza, unahitaji Mungu mwenye kufunika watu wake. Haleluya. Kwa Mungu aweza akakufunika wakati wa vita ili upite salama. Lakini si hivyo tu, naomba nikuambie maneno haya, naenda kumalizia. Mambo ni mengi lakini nazungumza machache, mambo mawili. Mwanzo 9:23. Uangalie madhara ya kufunua ambacho ulitakiwa kufunika. Mwanzo mlango wa 9 mstari ule wa 23 mpaka 25. Shem na Yafet wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. 24. Nuhu akaelevuka katika ule ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Ukisoma 26, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shem, na Kanaani awe mtumwa wake. Baada nikufafanulie kidogo, unaweza ukasoma huu mlango wa 9 vizuri, utaelewa hii habari nzuri, naifupisha kidogo kulingana na muda. Baada ya gharika kuisha, Nuhu akatoka na familia yake na wake wa watoto wake. Nuhu akapewa agizo la kuzaa na kuongezeka. Kwa mara nyingine tena linatolewa kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu. Baada ya hilo agizo kutoka, Nuhu, Biblia inasema akawa mkulima hodari, mkulima stadi, akalima mazao ya mzabibu. Alipolima akatengeneza mazao, kinywaji cha mzabibu au divai. Baada ya kutengeneza divai iliyochachuka, akanywa akalewa. Baada ya kunywa na kulewa, dhambi amefanya ya ulevi, akajisahau, akalala uchi hapo ndani kwake. Kijana wake anaenda, huyu kijana wake, kulikuwa kuna Shem, kuna Yafet na nani mwingine? Na nani? Nani? Ham. Sio Kanaani. Kanaani hakuwepo. Ham. Ambao huyo Ham ni baba yake na Kanaani. Shem na Yafet. Sasa kijana mdogo Ham akaingia ndani, akamwona baba yake yuko uchi, alafu amelewa, akatoka akamfuata kaka yake Yafet na Shem. Sasa haya ni maneno yangu naongezea hapo kwenye mazungumzo. Hello bro, mzee ameshakoroga, ni ya kwangu nimeongezea. Mzee amekoroga huko vipi?
Mzee si amelewa, yuko uchi huko ndani jamaangu. Mzee yuko uchi. Shem akasikia, Yafet akasikia, wakachukua nguo wakaweka mabegani, wakarudi kinyumenyume, wakamfunika baba yao, alafu wakaondoka. Hawakuangalia uchi wa baba yao isipokuwa kijana wake mdogo. Mwanaume anaelevuka kwenye ule ulevi wake, manake hangover mzee wangu Temba imeisha. Alafu akajua alichomfanyia kijana wake mdogo. Sikiliza maombi. Alaaniwe Kanani sio Hamu. Anayelaaniwa ni Kanani ambaye ni mjukuu, si mtoto. Kwa nini umefunua? Ulishai kujiuliza swali hili mzee Temba, kwamba Mungu anasikia maombi ya mlevi, anaacha maneno ya mtu aliyesema kweli? Kwani ina maana kwamba hakuwa uchi? Alikuwa uchi, ni kweli. Alikuwa hajalewa, amelewa. Kwa nini Mungu asikie maombi ya mlevi? Swali la msingi, aliyemwambia amfunue ni nani? Umeona sawa, aliyekwambia useme ni nani? Maanake alitakiwa amfunike baba yake, alafu baadaye amwambie ase, baba unalikoroga. Jana ulikuwa umelewa, alafu ulikuwa umekaa tupu, ikabidi nikufunike. Hebu angalia basi hii heshima baba yangu. Kwa nini anamsema? Ni kweli ndugu yako ni mlevi, ni kweli ndugu yako amefilisika, kwa nini unamtangaza? Ni kweli huyo mwanamke si mwaminifu kwenye ndoa yake, ni kweli. Ni kweli huyo mwanaume si mwaminifu kwenye ndoa yake, ni kweli. Kwa nini unamtangaza? Mseme, mwambie yeye, halo, Bariki, hapa umekoroga. Watu tumekuwa wahubiri wazuri wa shetani kuwafunua watu. Maiko ndugu yangu, tumuombee fulani, hali yake mbaya, amefanya 1 2 3. Alafu namwambia Michael, mimi namwambia Michael, Michael tuombe. Mimi siombi na yeye haombi. Na Michael anatoka hapo anamwambia tena Ndosa, Ndosa, tuombe nini, yuko 1 2 3. Na Ndosa anayeambiwa haombi anamwambia mwingine tena, tunawafunua watu. Kwa nini? Ni kweli hajaolewa, ni kweli. Ni kweli amezalia nyumbani, ni kweli, ndio umseme? Ni kweli ametoa mimba huyu binti, mchungaji, ni kweli. Na umefahamu kama daktari au kama mfamasia uliyemuuzia dawa, ni kweli. Ndio umtangaze mtaani? KUFUNIKA ni tabia ya Mungu. Unasema, Bariki hapo sitafunika uovu. Sikiliza, mwambie mtu, Biblia imetoa kielelezo. Ninyi mtu akikukosea mfuate, ongea naye. Hajakusikia mchukue mwingine, ongea naye. Hajakusikia chukua wa pili, sema naye. Hajakusikia liambie kanisa. Okay, ulishaenda na mtu ukamwambia? Ulishamwambia hata yeye mwenyewe kwamba Temba, katika hili umenikosea, 1 2 3. KUFUNIKA ni tabia ya Mungu. Kuvika ni tabia ya Mungu. Umewavua wangapi ili aibu yao ionekane? Okay, lengo lako la kwenda kusema huyo mke wa mtu au huyo mume wa mtu nini? Nili ndoa ivunjike? Muone mwenzangu siku hizi amefulia. Tutapangana mstari hapa, tutapangana, tulijua. Sikiliza, hata simba akinyeshewa hawezi kuwa paka. Iko siku Mungu atamuinua kutoka huko aliko. Mathayo mlango wa 25 mstari wa 36. Ukianza kusoma mstari wa 31 mpaka 41, hii habari utajua vizuri. Kama kuna neno litakalotajwa wakati wa hukumu, nalikuwa uchi mkanivika, Ndipo Bwana atakapomwambia nalikuwa uchi mkanivika. Maana yake, sikiliza rafiki, si watu wote ambao wana wazungumza watu vizuri kwamba ni wema sana kwao. Wengine wameamua kufunika, kwa lugha nyingine wameamua kuweka maji mdomoni ili Bwana ajitukuze mwenyewe. Na sikiza nikwambie, ogopa mtu ambaye unamfanyia hiana na hakutangazi. Ogopa mtu ambaye unamfanyia hiana na anaomba kumwambia Mungu, lakini wewe pia anakuambia. Muogope sana huyo mtu. Umewavua wangapi nguo? Ili na unapomvua mtu nguo manake unamvika vazi la aibu. Ni wangapi umewavika mavazi ya aibu? Yuko binti ambaye anasota kwa baba yake kwa sababu ya aibu uliomvika na kutangaza huko na huko. Sikiliza, vitu vingine kama mtu amekufanyia hiana alafu ukamwambia, alafu watu wakaja akakuuliza, ase Bariki, mbona iko 1 2 3? Waambieni yeye ni mtu mzima, kamuulizeni mwenyewe. Nikuulize kitu kimoja, unavika au unavua? Unafunika au unafunua?